Jiji la Arusha ambalo limekuwa na vitu vingi na limekuwa na sifa nyingi, lakini ndani yake unapatikana uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha, na imechezwa mechi kali, mechi ya ligi kuu ya NBC, mechi ya mzunguko wa pili, mechi ambayo ilikuwa na vitu vingi ndani yake ikiwemo kosa kosa ambazo walizifanya Mashujaa kupitia mshambuliaji wake na kiungo wake Hija Shamte, lakini nafasi ambayo walitengeneza Fountain Gate iliyotumiwa vyema na Kasim Haruna Tiote akifunga moja kati ya magoli mazuri mno katika msimu huu wa 2026-27 kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid, akafunga dhidi ya mlinda mlango Rashid Ibrahim Parapanda ambaye alibuka nyota wa mchezo.
Lakini yote kwa yote nilisema tumeingia uwanjani leo, tumerudi nyumbani baada ya kupoteza mchezo wa kwanza.
Lakini upande wa pili mlinda mlango Musa Malika, licha ya kazi bora aliyoifanya, aliweza kuruhusu bao moja. Nafasi zikatengenezwa kadha wa kadha na Fountain Gate licha ya kuwa mbele kwa bao moja, lakini Mashujaa walipambana kutafuta nafasi ya kusawazisha, ikiwemo nafasi ambayo alitengenezewa Hija Shamte kwa mara nyingine akapiga shuti ambalo mlinda mlango Parapanda aliweza kukaa imara, na alikuwa imara katika nyakati nyingi mfululizo mlinda mlango Rashid Ibrahim Parapanda akiokoa michomo kadhaa, ikiwemo majaribio haya ambayo Mashujaa wameyafanya kwa mfululizo. Mishamo Daud, mpira wake wa cross ukadhibitiwa vyema na mlinda mlango Parapanda kwa mara nyingine tena, lakini ilikuwa ni karibu kupata bao la kusawazisha kwa Fountain Gate baada ya cross ya Harun Liawatwa, lakini safu ya ulinzi chini ya Jackson Shiga ikakaa imara. Mashambulizi juu ya mashambulizi yakaendelea kuonekana katika safu ya ulinzi ya Fountain Gate, lakini safu yao ya ulinzi ikaendelea kusimama imara. Mishamo Daudi akikosa moja kati ya nafasi nzuri ambazo Mashujaa wametengeneza. Hii nafasi ya Balama Mapinduzi ambaye mpira wake wa kichwa ulikuwa karibu kuiandikia goli la kusawazisha Mashujaa, lakini ni yule yule mlinda mlango Ibrahim Rashid Parapanda alihakikisha kwamba Fountain Gate inakuwa salama katika dakika 90 za mchezo huu. Kiwango chake bora kimeifanya Fountain Gate kusalimika na pengine kupata alama tatu katika mchezo huu, akidhibiti majaribio kadha. Ilikuwa ni kona iliyochongwa kwa ustadi mkubwa, Obasi akaukosa. Licha ya kuongoza wakapanga mashambulizi, lakini Mashujaa wakaendelea kupambana kuhakikisha kwamba wanapata bao la kusawazisha. Mpira wa Salum Kihimbwa aliyeingia kutokea bench ulimshtua tu kocha Amani Josia, lakini haukuweza kumfurahisha kwa kuandika bao la kusawazisha. Walitafuta Mashujaa goli la kutanua uongozi wao, lakini Sadiq Ramadhan jaribio lake likaokolewa na Musa Malika ambaye alifanya save yake ya pili katika dakika 90 za mchezo huu, akiuondosha mpira ambao ulikuwa unaelekea kuzitafuta nyavu za Mashujaa. Jaribio zuri na save nzuri lililokaribia kuipa Fountain Gate goli la pili na pengine lingekuwa ni goli la kumaliza mechi. Walilalama hapa Fountain Gate kwamba wanastahili mkwaju wa penalti, lakini hii ni nafasi ambayo Hassan May aliipoteza na pengine mechi ingekuwa imemalizika mapema, lakini jaribio lake alikuweza kuliona lango. Hassan May ambaye aliingia akitokea bench kuchukua nafasi ya Kasim Haruna Tiote, mfungaji wa goli pekee la mchezo huu. Hii nafasi ya Obasi, kabla ya kucheza mpira alicheza kwanza madhambi kwa Abdallah Mfuko, madhambi ambayo ilionekana na mwamuzi Isaka Mwalile aliona, licha ya kwenda juu na kunufaika na mpira mshambuliaji Chukwunonye Obasi, lakini tayari jaribio lake lilitanguliwa na madhambi. Hekaheka za kutafuta goli la kusawazisha likaendelea kwa Fountain Gate, lakini mlinda mlango wake akakaa imara, wakati ambao Kihimbwa Ramadhani alikuwa na dhamira ya kumtafuta Crispin Gushi, aliingia akitokea bench katika kuboresha safu ya ushambuliaji ya Mashujaa, mabadiliko ambayo hayakuzaa matunda. Hii ilikuwa ni acrobatic moja nzuri sana aliyecheza mshambuliaji Hashim Omar Kindemile. Angalia mpira ambao ulichezwa ukadunda na akaweka kwenye deep freezer kabla ya kukunjuka kwa mguu wake wa kulia. Mlinda mlango Musa Malika alilazimika kukunjua mbavu zake na kucheza mpira ambao kama asingefanya vivyo basi ingekuwa ni goli bora kuwahi kufungwa katika msimu huu.
Alilazimika kufanya kazi ya ziada tena Musa Malika, mlinda mlango wa Mashujaa, kwenye dakika 45 za kipindi cha pili kuondosha jaribio ambalo lilikuwa linaelekea nyavuni kutoka kwa Ahmad Ramadhan. Super sub alichukua nafasi ya Abdul Razak Athuman. Dakika 90 zikakamilishwa na mwamuzi Isaka Mwalile katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha, na zikikamilisha ushindi wa bao moja wa Fountain Gate dhidi ya Mashujaa. Shughuli ikamalizika hivyo.